Basi huyu mshikaji yeye anakuja makaburini anamkuta huyu dada wa watu anaimba kinoma, unaambiwa. Basi huyu mshikaji akaamua kumzingua huyu dada wa watu kwamba kausha, unanipigia makelele, halafu kamtukana kinoma, unaambiwa. Kumbe huyu dada mwanangu ni jini, huyu dada ni mzimu. Halafu mshikaji kamtukana kinoma huyu dada. Basi mshikaji akawa anaondoka makaburini, na huyu mshikaji jina lake anaitwa Austin. Basi mshikaji ile tu akiwa kwenye gari, ili jini linamtesa kinoma, linamnyanyasa mshikaji hadi sio poa. Basi huyu mshikaji Austin akaamua kurejea nyumbani kwa mke wake, lakini hili jini linasema niko na wewe mpaka unyoke, kwa nini umenitukana? Basi hili jini Martina linamsumbua mshikaji kila kona akienda. Jini hili hapa linasema sikuachi, niko na wewe mwanzo mwisho, lakini hili jini linasema linamhitaji mshikaji amfanyie moja kati ya mchezo, na ndipo hili jini litamwacha huyu mshikaji. Sasa huo mchezo ambao jini linautaka ni mchezo mtamu kinoma, huu hapa utazame. My nickname mimi naitwa Roboti na real name mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki pia. Na dondosha comment yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie ni sababu gani ambayo ilikufanya uondoke nyumbani ukapange, au ni sababu gani ambayo itakufanya uondoke nyumbani na uende ukapange. Dondosha komenti yako. Mimi binafsi bana, chumba ambacho nilikuwa nalala nyumbani, basi mzee akaja kuweka jenereta, unaambiwa. Basi ile umeme ukikatika usiku, mzee anakuja kuwasha jenereta, na mimi nimelala humo mo, jenereta linaunguruma kinoma, halafu linanuka mipetroli tu, na mimi nimelala humo humo. Da, nikaona hapa mzee kanichoka, basi ikabidi nihame nyumbani ili nikapange geto. We dondosha komenti yako, niambie ipi ni sababu ambayo ilikufanya uondoke nyumbani uende ukapange, au ipi ni sababu ambayo itakufanya uondoke nyumbani na uende ukapange. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, huyu mshikaji anakuja kutembelea mazingira ya makaburi, na huyu mshikaji jina lake anaitwa Austin. Basi Austin amekamata haya maua na anakuja kutembelea ile kaburi, na ile kaburi ni kaburi la mama yake mzazi. Basi mshikaji anasema, mama, tangu umetoweka kwenye hii sayari, basi wanao mama tunakumisi kinoma yani. Basi mama, wanao tunakuombea kinoma, endelea kupumzika pema peponi. Mara ghafla akasikia kuna dada mmoja anapiga makelele upande wa pili. Huyu dada amekaa kwenye kaburi alafu anaimba kinoma, unaambiwa. Basi dada anaimba kinoma mpaka Zuchu mwenyewe akasome. Basi huyu mshikaji Austin akashangaa, huyu dada ananipigia makelele nani huyu? Basi mshikaji Austin yeye akamtukana huyu dada, akamwambia huyu dada, wewe unatupigia makelele tu hapa, watu tumekuja kuombea marehemu, huku unatupigia makelele tu, kama vipi wewe dada kausha bwana. Hafu mshikaji basi akamjibu fyoko fyoko kinoma huyu dada. Basi huyu dada anauliza, kwani unaongea na nani? Lakini mshikaji anasema naongea na wewe, we nyamaza, hutakiwi kupiga makelele hapa makaburini, yani kaa kimya. Basi mshikaji akaendelea kumfokea kinoma huyu dada na kumtukana, alafu hata hamjui. Basi mshikaji akarudi kwenye kaburi la mama, lakini kaona huyu dada anaendelea kuimba kinoma. Huyu mshikaji akaona huyu dada anantania mamae, basi akakamata bonge moja la kitofali. Oya, alichokifanya basi baadaye mshikaji anakamata gari anarejea nyumbani, lakini ile anaendesha gari, mara ghafla akashangaa kama kamwona yule dada kwenye gari. Basi mshikaji anashangaa tu, mshikaji anaogopa kinoma, unaambiwa. Basi mshikaji akaendelea kuendesha gari anarejea nyumbani. Mara ghafla tena anashangaa yule dada ambaye kamuona makaburini sasa hivi yuko hapa nyumbani kwake nje. Halafu huyu dada basi akawa anazungumza kimya kimya, ha, kumbe huyu mshikaji anaweza kuniona mimi jini kweli, huyu mshikaji anaweza kuniona mimi jini. Kumbe huyu dada jina lake anaitwa Martina, na huyu dada ni jini unaambiwa, na hili jini hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuliona, ni huyu mshikaji Austin peke yake. Huyu mshikaji ndio ana uwezo wa kuliona hili jini. Basi mshikaji Austin yeye hata akawa hajali, basi akawa anaingia na gari mjengoni. Basi mshikaji anapaki gari anaingia mjengoni, lakini huyu dada jini Martina basi anamtazama kinoma mshikaji. Basi mshikaji yeye akawa anakuja anapiga stori ile na mkewe. Basi Austin ile akawa anambeba mke wake ili tayari kabisa kumpeleka chumbani kula buruda tu. He, sasa mara ghafla akashangaa yule dada ambaye kamtukana makaburini, huyu hapa tena ndani. Basi mshikaji akawa anashangaa kinoma, ha, huyu dada vipi? Basi jamaa akaona labda itakuwa Uchovu akawa anazama chooni. Mara ghafla anashangaa yule dada huyu hapa chooni tena. Basi mshikaji anamuuliza dada, umeingiaje hapa ndani? Lakini hili jini Martina basi linasema nimejipenyeza, nimepitia kwenye ukuta, nimejikuta nimeingia tu. Basi na hili jini linashangaa kinoma, kumbe huyu mshikaji ana uwezo wa kuliona hili jini. Basi mke wake na Austin anashangaa huyu jamaa anaongea na nani huko bafuni? Basi jamaa anasema mimi nazungumza mwenyewe tu. Basi na Austin akamwambia hili jini, wewe acha kunizingua bwana, acha mimi nikafurahie na mke wangu, manake unaniboa tu. Basi mshikaji akawa anatoka bafuni ili anakuja kuburudika na mkewe hapa kitandani, lakini mara ghafla anashangaa lile jini linamwangalia tu mshikaji anavyoburudika. Basi mshikaji akajikuta anaishiwa vibe kinoma, hamu zinamkata yani. Basi mara jini linamtokea, mara jini linapotea. Basi mshikaji anashangaa kinoma, hapa ndani kinaendelea nini? Da, au nikakanyage mafuta kwa Mwamposa nini? Manake hata sielewi unaambiwa. Basi baadaye mke wake anatoka, manake mke wake ile jini alioni na analiona mshikaji Austin peke yake. Basi baadaye Austin anakuja kumwambia huyu jini, mbona mimi sikuelewi unanisumbua tu humu ndani, kwani wewe dada unataka nini yani? Jamani aliuliza hili dada jini. Mara ghafla mke wake anarudi, anashangaa mume wangu wewe unazungumza na nani? Manake mke wake yeye hili jini alioni, na mwenye uwezo wa kuona hili jini na kuzungumza nalo ni huyu mshikaji Austin peke yake. Basi mke wake na Austin akawa hamuelewi kabisa mume wake, unaambiwa anahisi kama huyo mume wake anachanganyikiwa hivi. Basi baadaye wanakula msosi, jini limekuja limekaa hapa linamtazama kinoma Austin, unaambiwa anavyokula msosi. Basi Austin anamwambia wewe dada jini, ondoka bwana, wewe ondoka hapa ndani ujue. Sasa mke wake anamshangaa kinoma mshikaji, manake mke wake yeye hata ili jini alioni. Yeye anashangaa tu mume wangu anaongea na nani? Huyu mume wangu anachanganyikiwa nini? Mbona simuelewi? Basi mke wake na mshikaji akawa anatoka ile anawaza kinoma. Basi baadaye Austin akawa anamwambia huyu dada jini kwamba wewe ondoka hapa mjengoni, rudi sehemu yako makaburini. Lakini huyu dada anasema sikia, kama una uwezo wa kuniona ina maana wewe ni jini pia kama mimi. Basi mshikaji anashangaa kinoma, ha, mimi jini kama wewe? We dada unaota nini? Basi mshikaji Austin kachanganyikiwa kinoma, hata haelewi. Manake ili jini ana uwezo wa kuliona peke yake, mke wake hapa ndani hata alioni. Basi ikabidi aje ukubaki na washikaji zake ili anagonga pombe kinoma, manake kichwa kimevurugwa. Basi akawa anawasimulia marafiki zake kwamba mwanangu, mimi nilienda makaburini kutembelea kaburi la mama, basi nikaona kuna demu mmoja anaimba kinoma, mimi nikawa namtukana bonge la mitusi, manake yule demu alikuwa anaimba kinoma makaburini, anapiga makelele hadi sio poa. Basi baadaye nikakamata kitofali nikambonda na kitofali afu nikapita hivi. Oya, basi hapo ndio mapicha picha alipoanza. Basi nikiwa kwenye gari hudemu ananitokea, nikienda pale nyumbani hudemu ananitokea, anasema kama mimi na uwezo wa kumuona basi na mimi nitakuwa jini. Huyu demu mwanangu ananitesa kinoma washikaji, ndio maana nimekuja kupata pombe hapa ili nitoe unyonge. Basi hao washikaji zake wakaona ah, huyu mwanetu huyu itakuwa tayari kashalewa, maana KCB alizokunywa cheki mambo anayoropoka. Basi wakamuona kama mwongo, lakini Austin anasema ni kweli, na kama mnabisha twende nikawaonesha kwenye kaburi ambalo nilimuona. Basi washikaji wakasema twende ukatuonesha kaburi ambapo ulimuona huyu demu. Basi wakafunga safari mpaka makaburini. Basi na Austin anawaambia hawa naye kwamba kwenye ile kaburi ndio nilimuona huyo demu, lakini hawa washikaji hawaoni kitu. Basi wakamwambia mwenetu Austin, mwanangu umelewa. Mara ghafla yule dada akajitokeza. Basi Austin akamwambia hawa washikaji, haya huyu hapa. Basi washikaji wakatoka nduki kinoma, unaambiwa wanakimbia mpaka visigino vya miguu vinagusa kichogo, zilikuwa ni nduki nduki msebaba hadi sio poa. Lakini hawa washikaji wenyewe hawana uwezo wa kumuona yule dada, mwenye uwezo wa kumuona huyu dada ni huyu mshikaji Austin peke yake. Basi baada ya Austin akawa anamwambia huyu dada jini, sikia dada, acha kunifuatilia, niache na maisha yangu. Ukiendelea kunifuatilia nitakuzingua sasa hivi, kama unajitia jini mimi mwenyewe jini hivyo hivyo, wewe leta uchizi kwangu. Basi Austin anakasirika kinoma, anakuja anakamata gari anarejea nyumbani. Lakini akiwa kwenye gari na washikaji zake, yule dada anamtokea tena mara Austin anamwambia yule dada jini huyu hapa. Basi washikaji zake wanakimbia kinoma, mapicha picha kama yote unaambiwa. Lakini hawa washikaji wenyewe wanakimbia tu, hawana uwezo wa kumuona yule dada. Mwenye uwezo wa kumuona huyu dada ni mshikaji Austin, na Austin ndio anawasimulia washikaji kwamba dada yuko hapa. Da, basi mshikaji Austin unaambiwa anawaza akachanganyikiwa hadi sio poa akiwa na mashikaji zake. Basi ikabidi waje ba ili waendelee kugonga pombe wajue wanafanyaje. Lakini wakiwa hapa ba, basi yule dada Martina huyu hapa anawafuata hadi ba. Basi washikaji zake na Austin wanaogopa kinoma unaambiwa, na Austin mwenyewe basi hata hajui itakuwaje, manake udada jini Martina amekaa pembezoni hapa anawatazama tu jinsi ambavyo washikaji walivyochanganyikiwa, hata hawajui wafanyaje. Dada jini anawaenjoy tu. Basi huku upande wa pili ni kwa mke wake na Austin. Basi mke wake na Austin anakuja kumsimulia rafiki yake, yani unajua shosti, mimi mume wangu sasa hivi hata simuelewi. Mume wangu akiwa pale ndani anaongea peke yake, anasema kuna dada anaongea naye, wakati huyo dada mimi simuoni. Yani huwezi kuamini mume wangu sijui anachanganyikiwa. Basi baadaye Austin akawa anatoka kule baa anarejea Rejea nyumbani. Lakini baada ya kurejea nyumbani, huyu dada Martina jini anaendelea kumsumbua kinoma. Basi mshikaji akamwambia, sikia we jini, mimi nitakuua na kunyonga. Basi jini likamuuliza mshikaji, haya poa, unasema utaniua, utaninyonga. Sasa ukishaniua utaenda kunizika wapi? Lakini kumbuka mimi jini, mimi siwezi kufa tena, maanake mimi nishakufa tayari. Basi mshikaji anashangaa tu, anachanganyikiwa kinoma, hata ajui afanyaje. Basi Austin akamwambia huyu jini, sasa hivi natafuta njia ya kukuondoa na nakwambia hapa ndani kwangu utatoka, ngoja. Basi baadaye mke wake na Austin akawa amerudi, na baadaye mshikaji akawa anatazama TV na mkewe. Lakini huyu dada jini Martina basi anakuja hapa mbele kwenye TV, anamtazama tu mshikaji Austin anavyotazama TV. Basi hili jini likaanza kumletea vituko kinoma Austin. Hili jini likali linamziba mshikaji Austin asitazame TV. Basi mshikaji Austin ana mind kinoma, unaambiwa anasema hili jini sijui lilifanyaje kuna deki zake. Basi mshikaji Austin anapiga makelele kinoma, anamwambia dada, vipi kwa nini unaniziba bwana, achana na mimi. Hasa mke wake na Austin ya alioni hili jini, basi anamshangaa kinoma mmewe, na mke wake anahisi kabisa huyu mume wake Austin anachanganyikiwa. Basi linatokea bonge moja la zogo hapa ndani, mke wake anamwona kama mmewe kachanganyikiwa, kumbe mme anabishana kinoma na hili jini Martina, na hili jini ana uwezo wa kuliona Austin peke yake. Basi anabishana nalo kinoma, na mke wake akajua kabisa mume wangu Austin tayari huyu kashachanganyikiwa. Basi baadaye hili jini likafunga safari, linakuja huku upande wa pili, linaona pana huyu mtoto analishwa chakula na huyu mama. Basi hili jini likawa linamtazama kinoma huyu mtoto, na huyu mtoto amefanana kinoma na hili jini. Na basi baadaye mshikaji Austin ile akaja bana washikaji, mshikaji anaendelea kugonga pombe tu hata haelewi. Manake anasema sasa hivi basi lile jini linamsumbua kinoma, mshikaji anaona bora kupiga pombe tu hata haelewi afanyaje. Sasa na hili jini likamfuata hapa hapa. Mara ghafla mshikaji Austin anashangaa jini hili hapa tena. Basi akawaambia washikaji zake ikabidi waondoke hapa bao, wanakasirika. Basi hawajui hata wafanyaje, wako hapa nje wanagombana kinoma kati ya Austin pamoja na marafiki zake. Basi mshikaji anasema anatafuta njia ya kuliondoa hili jini, hata hajui. Basi pana mama mmoja akawa anapita. Huyu mama baada ya kumwona Austin tu akagundua kitu kwa Austin. Basi huyu mama akaja kwa Austin, anamwambia Austin, sikia nikwambie, sijui kwa nini unaendelea kumkimbia ule binti jini, kwa sababu yule binti jini mwenye uwezo wa kumuona ni wewe tu. Sikia nikwambie mwanangu, yule jini anahitaji kuwa karibu na wewe, na yule jini hatakoma kukufuatilia mwanangu. Yani yule jini kuna kitu anakitaka kwako. Sasa mwanangu, kama unataka huyu jini aache kukufuatilia, lazima ukubali kufuata masharti yake, lazima ukubali kuwasiliana naye, ila la sivyo huyu jini hataacha kukusumbua. Basi washikaji zake na Austin wakamwambia mama, tusaidie kumuondoa huyu jini wewe. Lakini huyu mama anasema hapana, kumuondoa huyu jini mimi siwezi, lazima Austin mwenyewe akubali kuongea na ule jini na afuate maagizo yake. Basi huyu mama akawa anaondoka. Basi Austin akawa anasema huyu mama naye kichaa nini? Mimi nikajua ananisaidia, afu naye akasema nikaongea na ule jini. Huyu mama naye ka. Basi baadaye mshikaji Austin akarejea nyumbani akiwa na hao washikaji zake anawaza kinoma. Lakini yule mama amemwambia mshikaji Austin lazima akubali kufuata masharti ya ule jini, ndio ule jini ataondoka. Basi Austin pamoja na washikaji zake ile wakiwa wanawaza, washikaji zake wakamshauri kwamba wewe kubali tu kuongea na huyo jini, akija tena ili myamalize. Basi kweli yule jini mara ghafla akamtokea mshikaji Austin, jini huyu hapa. Basi huyu jini anamwambia Austin, mimi kuna sehemu nataka unifuate, nataka nikupeleke. Basi mshikaji ile akawa anaogopa, anashangaa tu. Basi huku upande wa pili kuna huyu mwamba mmoja hapa mjengoni, ukutani kwake pana hii picha ya mtoto wake pamoja na mkewe. Basi huyu mwamba anaumia kinoma, anasema anamtafuta mke wake pamoja na mtoto wake, lakini hii picha ya mke wake mbona ndio kama picha ya yule dada jini? Hebu tuendelee kutazama. Basi upande wa pili kwa mshikaji Austin, hili jini linasema kama unataka haya yote yaishe, basi kubali kuzungumza na mimi, na kuna sehemu nataka Austin unifuate. Basi Austin anagoma na anabishana kinoma na hili jini, na mke wake na Austin anarudi anashangaa, mume wangu vipi? Au nimemchelewesha dawa nini? Akia Mungu tena nikimchelewesha dawa hapo ni huyo huyo atakuwa chizi mazima huyu. Basi mke wake na Austin huwezi kuamini, akawa anazama chumbani analia kinoma, anasema mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano, manake mume wangu unaongea peke yako humu ndani na mimi mume wangu sikuelewi kabisa. Basi dada akawa analia kinoma, maskini ya Mungu huwezi kuamini. Na baadaye dada anakamata kilichokuwa cha kwake, anaona ni bora tu aondoke hapa mjengoni. Basi mshikaji akawa anambembeleza kinoma mkewe, huwezi kuamini, lakini mke wake basi akawa anaondoka hapa mjengoni. Basi mshikaji Austin akawa amekuja kwa huyu dada jini, akawa anamtukana kinoma kwamba wewe ndio umesababisha mke wangu ameondoka. Basi jini akamwambia Austin, kama unataka haya yote yaishe, basi wewe kubali kufuata kile ambacho nakwambia ufuate kwangu. Basi mshikaji Austin akagoma, akamwambia usinifuatilie na mimi sitaki. Basi mshikaji akawa anaishi hapa ndani peke yake, ila akienda chooni tu jini huyu hapa yuko naye. Basi mshikaji akipika tu jini huyu Hapa yuko naye. Basi mshikaji kupika hata hajui, anaogopa kinoma kuungua. Basi jini likawa linamcheka tu. Na basi jini Maltina likamwambia mshikaji, kama unataka haya yote yaishe, we kubali tu kunifuata. Basi baadaye mshikaji ikabidi akubali kuondoka na ili jini, na ili jini basi likafunga safari, linakuja kumleta huyu mshikaji hapa kwa huyu dada mmoja anauza matunda. Basi huyu dada yeye yuko na mtoto. Basi ili jini Maltina ndio likawa linampa hii hadithi ya Austin, linamwambia unamwona yule dada na ule mtoto, yule mtoto ni mtoto wangu na alitengana na mimi baada ya kupata ajali. Basi siku moja mimi nilikuwa naendesha gari, nilikuwa na mtoto wangu, mara ghafla nikapata ajali. Basi pale pale nikapoteza maisha, nikawa mzimu. Na basi mtoto wangu akasaidiwa na yule mama. Huwezi kuamini mme wangu mpaka leo anatutafuta kinoma, hajui mke wake pamoja na mtoto wake wako wapi. Basi mimi nataka unisaidie kitu kimoja tu, unisaidie kwenda kumwambia mme wangu mtoto wake anapatikana wapi. Basi ili jini likafunga safari, linakuja kumleta Austin hapa, linasema hapa ndipo anaishi mme wangu. Basi inatakiwa uende ukamwambie mme wangu kwamba mtoto wake anapatikana wapi, manake mimi sina uwezo wa kwenda kuzungumza naye kwa sababu hawezi kuniona, na wewe peke yake ndio unaweza kuniona. Basi mshikaji akagoma, unaambiwa anarejea nyumbani. Basi ili jini likamwambia unajitia mjanja hautaki kwenda kumwambia mme wangu kile ambacho nimekuambia ukamwambie. Sasa ngoja naenda kukuonesha kwamba mwenyewe chizi, yani hapa ndani utanyoka, labda ufe, ngoja. Basi mshikaji Austin yeye akawa analeta mieusho, analizingua ili jini. Oya, kila akitaka kula msosi tu mara jini linamnyang'anya kijiko. Basi jini linamnyanyasa kinoma mshikaji, mpaka mshikaji atakapokubali kile ambacho jini linataka afanye. Basi baadaye mshikaji ikabidi akubali, anafunga safari mpaka kwa aliyokuwa mume wake na huyu dada jini. Basi Austin anakuja kumwambia mshikaji, nimemwona mkeo. Basi huyu jamaa anamtimua, we chizi nini, mke wangu mimi kapotea, afu nasema kamuona mke wangu, hebu toka hapa. Basi Austin ile akafukuzwa na anakuja kurejea kwenye gari, anasema mume wako kanikataa, akasema mimi chizi. Basi jini linasema bado unaweza kwenda kumwambia na akakuelewa, lakini mshikaji Austin basi anakuja ukubana gonga pombe tu akiwa na washikaji zake. Na basi mshikaji Austin anataka kwanza kuwaelekeza washikaji wake kwamba ule jini alikuwa amemtuma sehemu akapeleke ujumbe ule mshikaji Austin. Basi mara ghafla yule jini huyu hapa anasema, yani mimi nimekutuma sehemu, wewe unakuja kuwaropokea marafiki zako, sasa ngoja. Basi mshikaji akawa anagombana kinoma na huyu jini hapa ba. Basi kinaumana kinoma, washikaji zake na Austin ile wanamshangaa tu. Austin anagombana na jini, lakini washikaji zake wanamwona kama Austin anaongea peke yake, kumbe mshikaji anagombana na ili jini. Jini linasema kwa nini hujaenda kupeleka ujumbe ambao nimekutuma, unakuja kuwasimulia marafiki zako? Sasa ukiendelea kwa hivyo nitakufanya kuwa chizi. Basi kweli Austin ikabidi awashe gari, anakuja kumtembelea huyu mshikaji ili aje kumweleza ukweli. Basi Austin anamwambia huyu mshikaji, mwanangu, najua utaniona chizi, lakini acha nikwambie ukweli, ni takribani kama mwezi sasa hivi, basi mke wako alipoteza maisha kwa ajali na sasa hivi ameshabadilika, amekuwa jini. Wacha nikwambie kitu, mke wako ananisumbua kinoma, yani hapa ninapokuambia, basi mke wako mzimu wake uko hapa na amenipa ujumbe, amesema nije nikwambie ni sehemu gani ambako mtoto wako anapatikana, kwa sababu anajua unamtafuta kinoma mtoto wako, na mimi na uwezo wa kuona majini na jini lina uwezo wa kuniona mimi. Mke wako mzimu angekuja kukwambia mwenyewe, lakini wewe hauna uwezo wa kumuona jini wala kumsikia. Basi hapa ninapokuambia mke wako jini niko naye na anataka nikupeleke mpaka sehemu ambako utampata mtoto wako. Basi kweli ikabidi wafunge safari na mshikaji Austin anakuja kumleta ya mazingira kwa huyu mama. Huyu mama ambaye ndiye alimsaidia huyu mtoto baada ya ajali na anamlea. Basi huyu mshikaji ambaye mke wake alipata ajali akaja kujitambulisha kwamba mimi ndio baba yake na huyu mtoto, na mke wangu alipata ajali, basi nimekuja kumbeba huyu mtoto. Basi huyu mshikaji hata akawa haamini leo kampata mtoto wake, wakati alijua kampoteza mke wake pamoja na mtoto. Basi akamwambia huyu mama, nitakuja kumbeba huyu mtoto kesho, hii leo wacha nikajiandae. Basi huyu dada Maltina jini yuko hapa, lakini Austin peke yake ndiye ambaye anaweza kumuona. Huyu mume wake na jini hawezi kumuona. Basi bibi ya jini akamwambia Austin, mwambie mume wangu nimemiss ile siku ambayo tulikuwa tunafanya surprise pale nyumbani. Basi kweli mshikaji Austin akawa anamsimulia mume wake na jini, na mume wake na jini akasema mwenyewe nimemiss pia, na anakumbuka ilikuwa hivi. Na basi kweli huyu mshikaji mume wake na huyu dada jini Maltina akaamini kwamba Austin ana uwezo wa kuona jini. Basi na mume wake na Maltina akakubali kwamba kesho atakuja kumbeba huyu mtoto. Na basi baadaye wanakuja kurejea nyumbani, na huyu mshikaji Austin anasema haya, wewe jini toweka kwangu, manake kazi yako mimi nishamaliza. Sasa hivi tayari huyu mshikaji ameshaenda kwa ule mama muuza matunda, ameshambeba mtoto wake. Da, basi hili jini linamshukuru kinoma Austin, amesababisha baba wa mtoto ameshampata mtoto. Basi na baba wa mtoto anamshukuru kinoma Austin. Basi na baadaye huyu mshikaji Austin pamoja na ile jini Maltina wakawa wanasindikizana makaburini, na baadaye ile jini Jini basi likali linamwaga mshikaji Austin kwamba jini linatoweka na sasa hivi halitamsumbua tena Austin kwa sababu tayari ameshamaliza kazi yake. Basi kweli hili jini wakawa wanaagana na Austin, baadaye jini likatoweka. Na huku upande wa pili basi jamaa haamini kashampata mtoto wake, wakati alijua kashampoteza mtoto pamoja na mkewe. Basi ikabidi aende kumbeba huyu dada muuza matunda ambaye ndiye alikuwa akimlelea mtoto wake, na huyu dada atakuwa anakaa naye hapa mjengoni kama mfanyakazi wa ndani na atakuwa anamsaidia kumtunza huyu mtoto. Basi na huku upande wa pili kwa mshikaji Austin, sasa hivi yule jini tayari ameshatoweka na mke wake na Austin basi anakuja kurejea hapa mjengoni. Basi Austin anakuja kumweleza mke wake kwamba yule jini alikuwa anataka mimi nifuate ujumbe wake, na baada ya kufuata ujumbe wake na kumsaidia, basi yule jini angeniacha, na sasa hivi tayari yule jini ameshaniacha. Kwa hiyo sasa hivi mimi na wewe mke wangu itakuwa ni fulu tu amani hapa ndani, na samani mke wangu kwa jinsi ambavyo nilikuwa nakusumbua napigizana makelele na yule jini, lakini ukweli mimi nakupenda kinoma wewe mke wangu, kwa sababu ndio mke wangu mzuri kuliko kitu chochote kile duniani unaambiwa. Basi kweli mke wake na Austin akamsamea Austin, na sasa hivi hawa wawili basi wakaendelea kuwa pamoja tena na wanafanya surprise, basi wanasherekea hapa ndani, wanafurahia kinoma hapa ndani, vibe limerejea kama lote. Hawa wawili wanapendana kinoma sasa hivi unaambiwa. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, na hii ni time ya kusoma komenti yako. Eti unafikiri wewe ni kitu gani ambacho kinakukwamisha inakuwa ni ngumu sana kuolewa au ni ngumu sana kuoa? Na comment ya kwanza anaitwa Zaina, big time kwa komenti yako, anasema tu safi kaka. Na huyu anaitwa Justin Nano, big time kwa komenti yako Justin Nano pia. Na huyu anaitwa Sami anasema hi DJ, we miss you, I miss you too homie. Na big time kwa komenti yako. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba anasema DJ wangu mimi sijatoboa, nikitoboa nitaoa. Na huyu anaitwa Zainabu anasema siwezi toa. Na huyu pia anaitwa Denmark anasema tu mi hakuna kinachonikwamisha, nipo na sechi na hata mafansi wako wakipita kwenye 18 zangu naoa. Big time kwako Denmark pia. Na huyu anaitwa Chanta anasema afe tu. Big time kwa comment yako Chanta pia topic iliyopita. Na huyu anaitwa Mwasiti anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Zubeda kutokea Finland anasema mimi ni kiburi tu. Big time kwako Zubeda kutokea hapo nchini Finland. Na huyu anaitwa Josephina anasema mimi kutokea Kenya. Big time kwa comment yako Josephina pia hujachangia topic ya leo. Na huyu anaitwa Malsa anasema Mungu hajanipa hiyo ndoa. Big time kwako Malsa. Na huyu anaitwa Moka anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Uncle B kutokea nchini Marekani, mwanangu kabisa, anasema kaka, sijapata mwaminifu huku kwetu, huko wapo ya Tanzania wapo, lakini kwa mbinde sana. Na huyu anaitwa Fatuma Juma anasema roboti punguza mbwembwe, wewe sasa hivi nitakupiga ujue. Lakini big time sana kwa comment yako Fatuma Juma pia. Na huyu anaitwa Fatuma Jumanne anaweka pia kopa. Big time kwako Fatuma Jumanne. Na huyu anaitwa Abdaraza anasema tu matajiri wa Afrika bana. Big time kwa comment yako Abdaraza pia. Na huyu anaitwa Chapata anaweka tu kopa. Na huyu anaitwa Abdala yeye anasema tu nakukubali sana kaka. Big time kwa comment yako pia Abdala. Lakini pia na comment yake nyingine hapa chini kaweka tu hizo kopa. Lakini pia huyu anaitwa Justin Nano anasema DJ si tumeshaoa tayari. Big time kwako pia huyu Justin Nano. Lakini pia huyu anaitwa Siombwa kutokea nchini Kenya anasema tujuane jamani, wangapi? Anasema roboti anazingua sana, zingua nini? Lakini big time kwa comment yako Siombwa pia. Na huyu anaitwa Tanya anasema na mimi hapa kwenye kazi ningefeli, maana mimi ni kibonge. Big time kwako Tanya huyu anaitwa. Na huyu anaitwa Lucy anasema ndio iko hivi, ukiwa hujaolewa unatamani kuolewa, ila ukiwa haujaoa unatamani ndoa. Tukioa tutulie, na mkioa mpe heshima mke na mme, utaishi kwa amani. Haya, big time kwa comment yako Lucy pia. Na huyu anaitwa Yasini anasema mimi roboti kwenye mahusiano bado sijaingia, naona wasichana wengi wana tabia mbaya kiukweli, au roboti nitafutie wewe basi, ukiona mwanamke mzuri niambie hapa kwenye comment. Big time kwa comment yako Yasini pia, umetisha kiukweli, nitakutafutia. Na comment ya mwisho siku ya leo anaitwa Saif anasema tu naomba like yako Robotingo wa kaka. Big time, na nishakupa like pia Saif. Na hii ndio comment ya mwisho kwa siku ya leo, lakini kama hujadondosha comment, embo changia hii topic ya leo, niambie ni sababu gani ambayo ilikufanya uondoke nyumbani ukapange, au ni sababu gani ambayo itakufanya uondoke nyumbani na uende ukapange. Dondosha comment yako. Mimi binafsi bana, chumba ambacho nilikuwa nalala nyumbani, basi mzee akaja kuweka generator, unaambiwa. Basi ile umeme ukikatika usiku, mzee anakuja kuwasha generator, na mimi nimelala humo mo, generator linaunguruma kinoma, halafu linanuka mipetroli tu, na mimi nimelala humo humo. Da, nikaona hapa mzee kanichoka, basi ikabidi nihame nyumbani ili nikapange geto. We dondosha komenti yako, niambie ipi ni sababu ambayo ilikufanya uondoke nyumbani uende ukapange, au ipi ni sababu ambayo itakufanya uondoke nyumbani na uende ukapange.
Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau pia kulike video, usisahau kusubscribe pia, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na unaweza pia kushow some love kwa kushare kwa marafiki pia, itakuwa ni unyama kweli tajiri na itakuwa umetisha kinoma. Basi tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here. Mwah.